Mpaka leo hii nasema na miaka yangu 24, ile ndio ilikuwa harusi yangu ya kwanza kuhudhuria kama mgeni rasmi, kwa sababu na mimi taratibu naanza kujifunza mambo hayo ili muda wangu na mimi ukifika watu waje kwenye harusi yangu. Kupitia kila jezi ambayo mimi niliuza, nilikuwa naweka commission yangu ya 5K. 5,000 ni hela nyingi sana. Kwa siku ukiuza jezi 300 mara 5,000 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi. So these people, I am so thankful for them and that's how it happened.
Kwa hiyo ushikaji kabisa ukuhusika.
Ushikaji una sehemu nyingine za kuhusika, lakini linapokuja kwenye swala la hela, kama najua wewe unapata faida, siwezi kukubali uninyonye kizembe. So nikaja kuambiwa kwamba sawa, una uwezo wa kuipeleka bank ukakopa hela pia. So I was like, okay, this is an asset. So I had to buy a watch. Ilikuwa ni 6 million. Yeah, 6 million. My watch in Dubai ilikuwa milioni 6 if I'm not mistaken. Nilinunua sio kwa sababu tu ni saa nataka kuivaa, hapana. That time nilikuwa na hela, alafu nimeenda Dubai, nimetafuta kitu cha kununua cha kuweka dukani, nikawa nimeona vitu ambavyo nakutana navyo sio vitu ambavyo vinaendana na vitu navyotaka kuuza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa sababu nataka mtu ajue I'm wearing something expensive, very cute, yani ina complement vizuri na nguo ambazo nakuwa nazivaa. Lakini pia wanazo saa nzuri kabisa za kiume. Kwa mfano wanauza saa kama hizi zinakuwa kwenye package ambapo unakuta hii package moja ina saa moja na mikanda 8 na covers 8. Kwa hiyo unakuwa tu unabadilisha unabadilisha, na bei zao ziko very affordable ukilinganisha na maduka mengine au sehemu nyingine ambazo tunakuwa tunanunua saa. Kwa hiyo jamani, familia yangu nzuri kabisa ya Niffer, wateja wangu, followers wangu, nyinyi mmekuwa ni watu bora kabisa kwangu, na naweza nikasema nimepata deal hii kwa sababu yenu. Kwa hiyo hata mimi dukani nitaweka sale kwa ajili ya kuwatag, kwa sababu mlivyowatag hawa watu ili tuweze kula matunda pamoja, unasemaje? Anyways, pia nimekubali kwa sababu Blessed Elina, she's a very beautiful girl. She's young and she's still hustling kama mnavyoona. Kwa hiyo yeye kuweza kuthamini kitu ambacho mimi nakifanya, I promise you mimi nitathamini cha kwako 100 times.
Thank you.
So thank you so much. And in case kuna maswali yoyote maybe, you're welcome.
Na ina dokumenti zote. Kwa hiyo tunakaribisha pia biashara nyingine, kama una biashara yako, kama una jambo lako unahitaji liende kupitia Niffer, na takwimu zinajieleza. Mpaka sasa Niffer ni moja ya peji ambazo zimechangamka sana, na ni peji ambayo inafikia around viewers milioni 35 kwa siku.
100, wow, kwa siku ya
Yes, milioni 35 kwa siku. Kwa hiyo ukicheki unagundua kabisa ni fursa kubwa sana kutangaza kupitia Niffer Company. Na out of that kuna shughuli nyingine nyingi tunategemea kufanya, lakini currently tumeshaanza na dada yetu hapa Blessed Elina, na tunawaahidi kila mtu anaweza kupata vitu vizuri kutoka Blessed Elina kupitia Niffer Group of Company, na moja kwa moja tutakuwa tuna push biashara kupitia peji ya Niffer. Kwa karibuni sana, tunakaribisha maswali. Kama kuna maelezo mengine ambayo mnahitaji kuyapata, tuko tayari kuwasikiliza. Karibuni.
Okay, duka letu liko maeneo gani au tuko online tu tuna order na nini?
Duka linapatikana Sinza. Hivi ni Sinza kwa Lemi?
Sinza Kijiweni.
Sinza Kijiweni.
Kijiweni.
Ukifika tu pale Sinza Kijiweni, kuna namba zao za simu pale wameweka Instagram. Ukiwapigia wanakuelekeza. Liko barabarani, yani halijajificha wala nini. Lipo barabarani. And I'm very sure hapa kwa kazi nayoenda kuifanya baada ya miezi miwili mitatu litakuwepo Mikocheni, litakuwepo Mbezi, litakuwepo Kawe. So tuombeane kheri inshallah.
Sawa. Niffer, hongera.
Thank you.
Moja, wewe ni mfanyabiashara.
My watch in Dubai ilikuwa milioni 6 if I'm not mistaken. Nilinunua sio kwa sababu tu ni saa nataka kuivaa, hapana. That time nilikuwa na hela, alafu nimeenda Dubai, nimetafuta kitu cha kununua cha kuweka dukani, nikawa nimeona vitu ambavyo nakutana navyo sio vitu ambavyo vinaendana na vitu navyotaka kuuza. So nikaja kuambiwa kwamba sawa, una uwezo wa kuipeleka bank ukakopa hela pia. So I was like, okay, this is an asset. So I had to buy a watch. Ilikuwa ni 6 million.
Milioni 6.
Yeah, 6 million.
Nini uliambiwa sana sana?
Ni nzuri, ni kali, ni brand. Yani mtu ambaye anajua akiiona, I wish ningeivaa leo, sema ilibidi nivae za kampuni ambayo naitangaza. Lakini it's a nice watch. Yeah. Rolex. Yeah.
Unayo mpaka
Yeah, I have it. Yeah.
Okay, brother alimention kuhusiana na Instagram.
Naona kabisa kama biashara yake Hai affiliate na biashara alivizingatia.
Cha kuongezea pia ni kwamba kiukweli kabisa page ya Niffer ni moja ya page ambazo zimechangamka kama nilivyoelezea mwanzo. Kwanza ina viewers wengi, lakini ina followers wengi. Na si wote wanaenda pale wanafuata hizi habari nyingine.
Yeah.
Wengi ni wateja. Kwa kama alivyosema, ukitazama kwa jicho la tatu ukaiona ile fursa ya kutangaza kupitia Niffer, kwako itakuwa ina faida sana. Na kiukweli tunazungumza leo tarehe ngapi? Tarehe 30 mwezi wa 6, si ndivyo?
Mwezi wa 6. Yeah.
Baada ya miezi mitatu matokeo tutayaona wote, leo inavyofanya vizuri, bidhaa zinavyotembea, na kiukweli kabisa ni moja ya platform nzuri sana za kuweka biashara.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo dada yetu aliona hiyo fursa na kiukweli ameitumia. Na licha ya hivyo tunakaribisha watu wengine wafike, tuzungumze kama tulivyosema. Sasa hivi Niffer ni taasisi ambayo imesajiliwa kiserikali, ina documents zote. Kwa hiyo ukija tutakupokea, tutakaa chini, tutazungumza namna ya kufanya biashara, biashara itafanyika.
Yeah.
Yes.
Okay, we all know kwamba
Right? Unachagua kitu chako unachokitaka, na uzuri wao ni kwamba unaweza ukachagua kitu ukiwatumia pia wakakushauri. Anaweza akakwambia unataka kuvaa labda sehemu gani au uko maeneo gani, saa fulani ndio inakufaa na nini na nini. Kwa hiyo wanatuma sio tu Tanzania, yani Uganda, Kenya, Burundi wanatuma kupitia DHL, kupitia mfano Kenya wanatumia mabasi ya Tahmid, wanatuma sehemu zote. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kupata hivyo vitu. Lakini pia kupitia hiyo ya Ali na michezo, my company is registered. Yani hiyo ilifanyika ni baina ya Kings Music, hiyo Kings Music, japokuwa ni sijui nisemaje, lakini kwa sababu yeye hana kampuni, Samakiba Foundation ya na Niffer Group of Companies. Hiyo ilifanyika kwa njia hiyo. Lakini pia kupitia kila jezi ambayo mimi niliuza, nilikuwa naweka commission yangu ya 5K. 5,000 ni hela nyingi sana. Kwa siku ukiuza jezi 300 mara 5,000 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi. So these people, I am so thankful for them, and that's how it happened.
Kwa ushikaji kabisa wa kuhusika.
Ushikaji una sehemu nyingine za kuhusika, lakini inapokuja kwenye swala la hela, kama najua wewe unapata faida, siwezi kukubali uninyonye kizembe.
Na out of that, issue ya Samakiba ilikuwa ni part of charity pia.
Yeah.
Ilikuwa ukinunua jezi unakuwa kama umechangia pia kwenye kutoa, lakini pia umeshiriki kwenye kutazama ule mpira.
Umetoa sadaka.
Yes, kwa hiyo when it comes to business kuna conditions za kibiashara huwa tunakaa chini tunazungumza kwenye hilo. Nakusaidia kidogo kujibu.
Yeah.
Nilikuwa naomba pia maswali tupeleke kwa dada aelezee saa zake zikoje na kadhalika, kwa sababu nadhani na yeye mwenyewe anahitaji kuelezea bidhaa zake zimekaaje. Karibu.
Madam, kwanza kabisa hongera kwa kulingana.
Ni tofauti. Labda Turkey wanaruhusiwa kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi za watu wengine, lakini Tanzania hairuhusiwi. Lakini pia mpaka leo hii nasema na miaka yangu 24, ile ndio ilikuwa harusi yangu ya kwanza kuhudhuria kama mgeni rasmi. Kwa sababu na mimi taratibu naanza kujifunza mambo hayo ili muda wangu na mimi ukifika watu waje kwenye harusi yangu. Umeona? So I'm so sorry kama kuna watu ni, I'm not sorry. No, I'm not sorry. No. I have to look good. So that was my mistake. As long as kakaangu yuko na furaha, maybe pia nilikuwa over excited kwa kile ambacho alikifanya. Wifi yangu pia nampenda. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana, yani niliamini I have to make them feel happy. That's why I looked so good. Yeah.
Unasema ulialikwa kama mgeni rasmi. Watu wanaweza wakashtuka kuwa mgeni rasmi kwenye harusi.
What? No. Nimesema mgeni rasmi.
Mgeni mwaliko.
Mgeni mwalikwa eh.
Bahati mbaya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.